Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Na nalala kwako, taondoka kesho. Umepoteza begi?
Lakini kama hauko sawa, una shida gani?
Mimi? Amna, niko sawa sawa. Nilikuwa nafanya usafi sasa kama nimechoka choka hivi.
Sawa. Mimi nitaongea naye, nitamuuliza ni kwa nini anafanya hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliniambia hivyo kwamba yeye anaomba hivyo asaidiwe. Sana shangaa unavyoniambia hata simu hapokei.
Yaani kikubwa cha msingi kinachotakiwa kufanyika bila hata kuchelewa, kwa sababu hili swala lake ni zito. Naomba wewe ulitilie mkazo, na kama inawezekana sasa hivi nenda kamwambie shemeji yako anakuhitaji. Siwezi kutoa msaada kwa mtu ambaye hana ushirikiano. How can I? Aje hapa na maswali ya msingi ya kumuuliza, anieleze alafu nijue naanzia wapi. Kila kitu kina mwanzo wake, umeelewa? Asichukulie mzaa hili jambo. Umenielewa?
Naona muonyesha kwa mtihani, kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho nimeenda kwake, yani hatukuwa hata na maelewano mazuri. Alinifukuza kama hata nijui. Sasa hapo unavyoniambia itabidi niende, sijui hata nafikiria hata naanzaje.
Sikia nakwambia. Wewe si ndio uliniomba msaada nimsaidie dadako?
Yaani mimi nilikuomba.
Okay. Sasa hutakiwi kuliona hili swala kama lina mtihani. Naomba tumia jitihada zako umlete dada yako niweze kumsaidia. You get me? Umenielewa?
Sawa.
Yeah. Hapo sasa naweza hata sambusa nikaila. Kama utaelewa. Yes, of course. Sababu I came with the pressure, so ningewezaje kula?
Ah, bye. Jamani.
Na soda.
Hey baby.
Fungua na mfungo. Hurry up, come on.
Sasa mkono wangu wewe umeshika nini?
Tumaliza nifute jasho.
Sheria za leo.
Msubiri kwanza. Tuva, nafurahi unavyoendesha.
Leo nitolee hilo dude la Lena hapo. Toa.
Sasa Lena, yani siku tatu tu mbili sijui unataka nitoe leo.
Nishajua sasa hivi.
Okay. Sasa kuna kitu bwana nataka nikuulize, sijafahamu vizuri. Hivi huyo ndugu yako unaosema ambaye sijakutana naye actually. Sijawahi kumuona wala sidhani kama kuna swala mimi naye kuonana. What's going on?
Yaani sijui nianzie wapi ili hata unielewe upate idea kidogo. Mama. Yaani issue iliyopo ni kwamba tunakumbuka nilikwambia kuhusu ile swala la nile la twende wote kwa Marekani, mimi nikamwambia kuhusu wewe kama yaani tutaenda mimi na yeye tukiwa tayari. Sawa. Sasa sababu sasa mimi nakupa muda hata ufikirie, maana mimi nimempromise sijui baba huko nini kama tutaenda na wewe jifikirie. Nikamwambia mimi yani ndio nimefikiria ndugu yangu hapo ndio nimefikia mwisho. Sasa wala amenipigia simu, ameniambia kwamba amekorofishana na boyfriend wake. Kwa alikuja hapa kwangu, baada ya kuja akaniambia kwamba amegombana na boyfriend wake. Yaani alikuwa very frustrated, sikuwahi kumuona akiwa vile tangu nimeanza kufahamiana naye kwa huu muda mchache.
Yaani yuko stressed sana.
Yeah, boyfriend wake yeye sasa huyo ndugu yao.
Kwa gombana boyfriend wake akamwambia kwamba kwa situation ambayo anaiona kwake yeye kwamba yeye boyfriend wake na yeye hawawezi kuendelea tena, it's over.
Ha?
Yaani kila mtu ana maisha yake. Kwa sasa yani miss, yani da ningekuwa na yani nilitamani mwambie hebu nikutanishe na wewe boyfriend wako kwamba nimuelezee, yeye anaweza kaelewa, anaweza labda kanielewa mimi. Sema hamna, yani hamna haja Sasha.
Ngoja Sasha.
Ha?
Yaani yeye
Sasa mbona umenichelewesha?
Kuna majukumu ambayo nilikuwa namalizia, ndio maana nimechelewa kidogo.
Hivi unajua hapa niko ndo nilikuwa natoka eh?
Okay.
Yaani hapa dakika 0 uko unikuti. Anyway, za kwako.
Niko poa,
Za ulikotoka.
niko sawa.
Okay. Point yangu. Unaweza kuniambia ulifuata nini kwa Shakila?
Inawezekana kama majibu ya siku ile yasiwe na utoshelevu, lakini okay, kwa sababu umeniuliza nitakwambia. Lakini actually ni kwamba kila kitu kimetokea pale, hakuna chochote kitu kibaya kinachoendelea,
Levis, sitaki kujua kitu kibaya wala kizuri. Nimekuuliza tu ulikuwa unafuata nini pale.
na ndio maana nimeitikia wito wako. Nimekusikia vizuri sana swali lako uliloniuliza. Sawa eh? Najua una shauku kubwa kutaka kufahamu ukweli ama kutaka kufahamu kile ambacho ukiuliza ni kujibu.
Okay.
Shakila mimi ni anti yangu. Najua inaweza kukushangaza, lakini pia nilikwambia ni mtu ambaye tunafanya naye shughuli mbalimbali tofauti.
Unafanya shughuli.
Yeah.
Ni anti yako. Sasa nishike lipi?
Kwa hiyo inamaanisha anti hauwezi kufanya naye biashara, huwezi kufanya naye mambo mengine, ama huwezi kuangalia biashara zingine ambazo zikawasaidia katika maisha.
Yaani yeye amemwambia boyfriend wake, boyfriend wake ndo amemwambia yeye kwamba hawezi kuwa na yeye kwa sababu ana mpenzi sijui na nini na
No, yani amemwambia tu kwamba yani wasiendelee tena, yani kwamba ni wameshamaliza kwa sababu anataka anaondoka aenda huko. Sasa nafikiri boyfriend wake amehisi kwamba sio unajua maisha, yani ile mapenzi ya umbali, yani ile distance nafikiri ameshindwa kuweza kuvumilia. Basi nikamwambia pole tu na nikamnini pale nikam comfort kidogo hivi na hivi.
kwani
Eh?
nionyeshe hiyo na picha hata ya huyo dada yako.
Ah, ngoja nikuonyeshe hapa. Yaani nimemuonea huruma, akasema mbona wanaume wanakuwa hivi siku hizi, mtu anakupenda design yani kama hivyo, afu unakuwa unamfanyia vitu kama hivyo, na maana mtu asisafiri, afu kama sio kwamba ajui kama huyo hii hapa. Ah, yeah. Vipi?
Ah, sawa.
Basi kaambia sasa itabidi mimi nikae niwaze kwanza, nifikirie kama nitaweza kwenda huko, kama uta change mind mimi niende naye au niaje. Vipi Desmond, mbona umechange hivyo?
Ah, I'm okay, babe. I'm okay. Levi. Mambo vipi? Where are you? Ah, naomba unifate kwa sasa. Yes. Right now brother, nakuomba. Sawa.
Wewe Desmond, tulikuwa tunaingia ndani wote sasa hivi, tena unamuita Levi akufuate kwa nini?
I'll talk to you. Ndakupigia. Just ndakupigia.
Sasa Levi anakufuata hapa una
I will call you, Sasha.
Mambo mengi sana ambayo unaweza kushirikiana na ndugu na jamaa. Brenda, siwezi kubabaika, labda mimi nikuulize wewe swali kwa sababu namfahamu vizuri sana Shakila.
Okay, Levis. Narudia tena. Kwa nini ulivyoniona au nilikuuliza unafanya nini hapa ukawa una wasiwasi? Na umesema ni aunti yako?
Nafikiri ni nature ya kibinadamu ambayo wakati mwingine inaweza ikatokea, lakini sifikiri. Ila mimi binafsi nilikuwa surprised kukuona wewe. Na navyomfahamu Shakila, najiuliza sana, wewe pale ni nini kilichokufanya uende? Au kwa nini ulikuwa pale kwa Shakila? Huh?
Okay. Na nataka kujua. Mimi nilienda mule ndani kwa sababu na rafiki yangu mule ndani.
Are you sure?
Yes.
Okay. Ni mimi sio mtoto mdogo, na hata siku moja ukweli hauwezi kufichwa na uongo.
Anyway, Levis. Shida yangu ilikuwa nataka tu kujua hilo basi. Unaweza kwenda.
Nashukuru. You're welcome.
Haya, nipe huo ubuyu mwanzo kwa kunitoa kulupu kulupu huko.
Mbona una wasiwasi?
Mimi siku hizi kana naoga nje.
Kwa nini?
Basi tu yani muda wote kana natafuta, sina tafutwa sijui, sina tamani.
Mzigo wako kwanza uko wapi bado nao?
Mzigo upo tena.
Si una siku hizi?
Mimi.
Ehe.
Labda nizaliwe tena.
Ah, uko wapi?
Sina, nawapia vipi na namba yule kaka sina.
Ushauza?
Na namba nishafuta nakwambia.
Kwa hela ulikula.
Ya nini? Hela yangu ya mtaji nimemwachia. Hela yake ya mzigo nimemwambia baba chukua, naomba niache.
Wewe.
Oh, jela kuzuri.
Haya bwana, sasa sikia. Wewe ndugu yangu kama unavyojua. Vitu vingine inabidi tuambiane, je mwisho wa siku tukawaja kulaumiana. Ni hivi, unajua shemeji yako anafanya kazi gani?
Najua.
Sasa hapa unaponiona hapa, nishaingizwa huko. Nimekosa tu gwanda hizo. Sijui na sijapangiwa kituo, sijui sijafanya nini. Kwa hiyo mimi napewa kazi za kufuatilia watu, za kufanya nini nafanya. Na ndio maana hata siku ile nilipoona tu ule mzigo na nilipomwona ule kaka nikajua kinachoendelea.
Mungu siku hizi askari.
Kwa hiyo ndio hivyo nimekuita hapa mimi nikwambie. Sasa usije ukaendelea na zile mishi hapo, mwisho wa siku siku nilikustia kwa sababu ndugu yangu damu nzito ujue.
Auntie, ndio ulikuwa unatoka au?
Yeah.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Unapendeza.
Uona kujaga tu hata bila appointment, shauri zako nanijue.
Yes, kwa auntie yangu.
Niambie sasa, au tukakae ndani?
Safi. No, hatuna haja hata kuondoka ndani. Kwanza nikutambulishe huyu rafiki yangu anaitwa Lucy.
Hauna sababu ya kunitambulisha na ufahamu.
Yaani tunafahamiana mbona
Really?
Vizuri sana.
muda. Yaani sehemu anayofanya yeye ni karibu tu na mimi ninapofanya.
Basi tena. Kumbe.
Mm.
Haya basi sina haja ya kutambulisha auntie, nimekuja sina furaha sana.
Eh. Mm.
Unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba nitaenda kuonana na Sasha?
Mhm.
Lakini nilienda kama ulivyoniambia niende tu nikaonana naye, lakini
Mhm. Mm.
amesema kwamba hawezi kwenda mpaka aongee na boyfriend wake.
Basi anataka kulia kabisa hapo.
Kuna watu hawana bahati.
Eti atakwenda state auntie.
Hataki. Basi si unipe mimi hiyo nafasi.
Au mimi na mimi nimwambie.
Sitaki.
Nipe mimi jamani.
Nataka yule. Amna, afu auntie nimesikia kwamba alikuwa anapata shida tulivyomwacha huko.
Okay.
Yeah, nimesikia alikuwa anaishi maisha ya shida shida.
Wewe askari siku hizi.
Oh. Tuchukuliane poa.
Bado mimi kwa mwanajeshi.
Ndio kilichobakia. Poa ndio hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe saizi askari?
Askari wapi? Askari lakini sio official. Sina gwanda hapa unaponiona. Sijaenda depo, sijui sijaenda wapi. Natumwa tu hapa.
Ndio nataka nishangae kwamba shughuli yangu depo umeenda lini na depo uende urudi uwe mzuri hivyo.
Lakini ukifanya majanga kama kawaida, taarifa zinafika.
Kipikipiki posta. Ndio maana nimekuita, nimekupa tahadhari hapa kabla ya hatari.
Saizi shoga yangu nitakuwa sikukaribisha nyumbani kwangu. Maana kama umeshaanza mambo hayo siku ile hivyo, umemwona Dennis siku ile alivyokuwa? Sio Dennis yule ninayemjua mimi.
Kakubadiliki.
Kwa na wewe siku ukinikuta dada hata kwenye kiishu cha kawaida utanibadilikia.
Ah, basi wewe unataka uendelee wewe na mambo yako.
Sio kama asema niambie. Kwa shoga yangu saizi wewe unatembea na kimguu cha kuku.
Nikitoe wapi? Sina kimguu cha kuku. Yaani hapa mimi natumwa. Nenda sehemu fulani nikamfuatilia mtu fulani, lakini vitu vya nini nini vyote nikiviona najua. Sio kama siku ile nijuaje kama ule unga, mimi namjua yule. Lakini nilipomuona tu nikaona
Shoga, muda umeenda, mimi naondoka.
He, yashakuwa hayo.
Naomba tu niende. Maana haya mazito, maana mpaka na sweat.
Msubiri shemeji yako.
Mimi tena.
Muda wako wa kurudi, muda si mrefu anarudi.
Mama utanisalimia Mrs. Askari.
Anyway, inawezekana labda akawa na hasira kwa sababu mlimwacha muda mrefu, kuna vitu vingi ambavyo anasononeka kwenye moyo wake, lakini mpe nafasi ya kukaa na kutafakari, na ukitaka kumuwini lazima awe rafiki yako. Hata ukienda kule gift nini nini nini, inaweza ikamfanya kuwa karibu na nyinyi. Sijui umenielewa? Yes. Alafu kitu kingine, mwache afikirie. Wakati wake utakapofika atatamani kuwafuata. Yeah, inawezekana labda kuna watu wanambana.
Anasema boyfriend. Yeah, anasema hawezi kwenda kwa sababu ya boyfriend wake, sijui mpaka akaongee na.
Don't tell me.
Yeah.
Ameshamwengage au?
Wapi?
Sasa yaani mtu hajamwengage.
Labda ndo amefall, you never know.
Haya.
Ehe, auntie. Umefanya nini maana una rangi nzuri?
Ah.
Sasa huo mtaambiana nyewe wawili huko
Wewe yeah.
Ah, sasa nafasi si ndio hii, huyu ana wivu.
Huyu ana wivu. Ana wivu.
Na mimi kila siku namwambia ana wivu.
Ache wivu mwana.
Hataki mtu ambiwe ukweli.
Bwana, auntie sio unatoka?
Yeah.
Ah, twende my love.
Kwa hiyo umenikatisha.
Unataka kunitoa?
Ah ah.
Hey, yani nyie watoto. Aya, twende tupite huko basi.
Basi mimi ndo na
Tupite.
Bana hata upaswi kushukuru.
Maana sio kwa kushiba hivi.
Umeshiba sana eh?
We, si mchezo.
Vipi au umezoea kula mantilie?
Acha bwana. Ehe, vipi hali ya mgonjwa? Leo sijaingia kabisa wodini kule.
Mgonjwa anaendelea vizuri. Hali yake kidogo inaridhisha japo bado haijawa vizuri sana. Lakini kama ikiendelea hivi basi tunamshukuru Mungu zaidi.
Habari.
Salama.
Salama za kwako.
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Dokta, naomba nikutambulishe kwa mume wangu kipenzi.
Yes. Ah. Ni bwana vipi?
Ah, shwari tu, habari zako?
Safi. Mimi naitwa Robin.
Ah, naitwa Abdul.
Okay, vizuri sana.
Okay.
Nimefurahi.
Ah, sawa, nashukuru.
Haya.
Asante, nimefurahi kuwaona.
Mume wangu, huyu ni bosi wangu, dokta wangu, tupo naye kazini wote.
Nashukuru sana.
Hapa tumekuja tu kupata chakula cha mchana.
Okay. Sawa, niko mbele basi.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu tu.
Nashukuru, nashukuru.
Okay.
Kuna watu nawasiliana nao mbele.
Basi hamna shida. Vipi?
Mume wangu yule.
Mhm. Au umeshtuka sana.
We, hey, mtata huyo.
Ha?
Unajua na wenyewe. Yaani hapa nisingewahi. Sijui, yaani sijui.
Sije ikafika nyumbani tena mambo yakabadilika yakaa kaa Somalia.
Hamna, shaisha.
Meshaisha. Ha? Kama atakuwa ameelewa lakini. Maana wakati mwingine anaweza akaja hapa akaona mmekaa tunakula na nini, hatujawahi kufahamiana, hatujawahi kukutana, akaona kaa vile kuna kitu kinaendelea.
Hamna. Hatuhisi. Haya.
Shida ni huo utata.
Haina shida dokta, twende basi tu, nafikiri muda wenyewe unakaribia eh.
Basi sawa, wewe unaweza ukatangulia afu mimi nitakuja baadaye.
Sasa unaogopa paka leo au?
siku hizi unafuga paka. Mara nipokea.
Mzuri. Alafu hana shida.
Alafu amefanana rangi na my dress.
Ah, unaye. Sasa yaani ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Si umeniambia tunatoka? Mimi umeniambia tu una mazungumzo na mimi nikajua labda unanipeleka.
Kwa hiyo ndo amekuja kimtoko.
Ingawa pia na safari zangu zingine.
Sio mzima wewe binti. Kwa mazungumzo na mimi ndo kutoka hii. Yaani ngoja tena nilichokuitia. Anyway, ni hivi. Imebidi nikuite nyumbani kwa sababu kwanza sina muda. Afu cha pili, hapa ulikuwa unachelewa kidogo tu. Ungekutana na mimi getini kama kadangu, sicheleweshagi. Ni hivi. Levis kaja.
Kwanza nilikwambia sio Levis, ni Levi.
Jamani, sasa ni Levis kirefu au?
Aku, Levi.
Unaye. Okay, Levi. Yaani wazungu haya, Levi.
Washington.
Sawa. Levi alikuja hapa.
Hapa.
Tena alikaa hapa.
Mimi sijataka kujua ikaa wapi.
Maana naona unakuwa surprise za kuja, kwani hapa hawezi kuja.
Sasa atakujaje bila kuniambia chochote kama anakuja huku?
Kilichomleta sasa. Fue binti wewe, siku ingine wewe na kuruka futi 2000.
Kwani?
Aya, we kumwambia Levis kwamba tuna mjomba sisi, sijui mjomba yetu, sijui wapi wapi kwa kitu gani?
Hey.
Kaja.
Wewe.
Shem, mimi mwenzako kuna kitu nataka kuuliza. Mimi tena vipi? Kwanza nimemuuliza ghafla vipi? Kanikuta sijui ndo nataka kutoka, sijui nimeona sijui sasa. Ehe, vipi? Shem, nataka kujua eti mna mjomba yenu nyinyi? Mjomba yenu sijui yuko hivi, sijui mkorofi mkorofi. Akatoa maelezo yote nikajua tayari mdogo kashajichanganya.
Sasa nataka nijue yani ulimjibu nini?
Mimi nilichokifanya kwanza nilisolve. Mimi sikubwa maadui.
Yani Hapo tu.
Dada. Nilijua kabisa yani wewe ushakoroga. Na yule amenitambulisha, oh, he's my everything. Nikajua nikiakoroga na mimi mdogo wangu atalia mpaka aburuzwe. Kwa hiyo mimi nikasolve, nikabeba na kweli tuna mjomba, huyo mjomba yuko hivi na nini na nini. Akauliza, "He, hataki anione sijui." Nikamwambia, yani kwanza mjomba yeye ana kislani huyo. Ukienda usivae. Nikampa ampu. Usivae sijui nini vaa.
Wamevaa suruali iliyonyooka. Shati limenyooshwa.
Shama, asante sana. Nikamwambia usijali, nitakutambulisha mimi mwenyewe siku naenda kuonyesha huyo mjomba. Kaondoka paka
Yani angejua kwamba wewe kwenye mambo hayo sekta hiyo.
Umenisahau wewe.
Nikusahau wapi? Ameingia choo cha kike. Yaani hapa.
Kwa ningeharibu.
Yeye ameingia choo cha kike kuja huko. Baby nini? Waribu nini? Yaani hapa yani sasa hivi oh.
Subiri huko. Kwa hiyo mimi nilichokiona bwana, akasema ngoja kwanza nipigie dogo kwanza. Nije nimpe maelezo yake, asije naye akaulizwa maswali mengine tena akajichanganya. Kwa hiyo basi tuondoke, mwenyewe naendelea shughuli zangu, ila tu zawadi dogo. Maana sio kwa kusovu kule. Twende bwana, unanichelewesha. Mama, unaenda kuchumbiwa au? Mbona sio kwa mtoko huu?
Kumeshazoea kupendeza.
Jamani, si mtoko kabisa huu.
Sasa sina hapa nimetoka nyumbani nimekuja huku.
Mdogo wangu. Sio kwa hilo povu.
Nahitaji kujua uliokuwa unawapelekea mzigo. That's all.
Okay, it's okay. Sawa, unaweza ukaniambia dada Lecho. Kwa hiyo ni biashara gani ambayo mnaendelea?
Nimesema kwa ubaya Desmond, baada ya kuonyesha mimi picha ya mdogo wangu unaweza kuniambia umeishi naye Marekani.